Fedha ya kupunguzwa kwa fedha zilizotengewa idara mbalimbali za serikali yatatekelezwa. Shilingi bilioni 18 zilizotengewa kuwaajiri walimu hao kwa kandarasi za kudumu zitaondolewa. Na kama Emily Chebet anavyotuarifu, bajeti ya madaktari wanagenzi pia itapunguzwa kwa shilingi bilioni 3.7.
Wiki mbili tu baada ya walimu wanagenzi wa shule za sekondari msingi kusitisha mgomo wao baada ya kupewa ahadi ya kuandikwa kazi kwa kandarasi za kudumu, walimu hao sasa wamejawa na wasiwasi. Hii ni baada ya pendekezo kutoka Wizara ya Fedha kuondolewa kwa shilingi bilioni 18 zilizotengewa mwajiri wao TSC kwa shughuli hiyo, iwapo bunge halitapitisha mswada wa fedha wa mwaka wa 2024-2025.
With this news, most of the teachers have been saddened, and me included, and even those 742 who were terminated included, because we just don't think it's not fair.
Without or with financial bill, we had hopes that the 46K teachers are going to be confirmed. So that's what we have in our minds. That's the voices in our minds. That's what we have in our heart.
Walimu hao ambao baadhi yao waliachishwa kazi kwa kushiriki maandamano wameshtumu serikali kwa kuwatumia kisiasa.
It's even more sad when you find that the government is trying to use us as bait, trying to tell the people or trying to tell the MPs to pass the bill so that you can be employed. We have served 1 year, we took the extension, some took the extension, some are almost finishing their 1 year.
Education should not be one of the things to be gambling with as what we need as a country. Education should be the first priority. A teacher who is stressed cannot give a quality education.
Muungano wa madaktari KMPDU ambao pia ulikuwa na maandamano ukiwataka madaktari wanagenzi kuandikwa kazi umeshtumu serikali kwa kile umekitaja kama kukosa kuangazia sekta muhimu kama afya, ilhali kuna matumizi mabaya ya fedha serikalini.
We have seen money being splashed everywhere. It doesn't mean that the money for medical doctor interns will result into the overtaxation that is in the nerves of all the Kenyans in the country. No, that's not the reality. That's just a blackmail, and as I said, an emotional gaslighting and incitement. So that we, because this has been a conversation, so that there should be reactions into it. They are actually missing the objective.
Katibu mkuu wa KMPDU amesisitiza kuwa watasimama kidete ili kuhakikisha kuwa sekta ya afya imezingatiwa. KMPDU wanasema wanaunga mkono maandamano yanayoendelea.
It is disappointing to see Treasury itself also thinking that the only way to handle the issue of the taxation is to remove the matters of internship or medical internship, which is a matter that they are the ones who brought the problem. Why am I saying this? We were on demonstrations, on strikes, because they did not budget for it in the previous year and in this particular year. And that's why we were on the street for that period of time. They demand the money that the Ministry of Health requested for were not given to them.
Mapendekezo hayo yataathiri pia elimu ya juu, huku bodi ya mikopo ya elimu ikilengwa kupunguzwa shilingi bilioni 3.2, huku TVET zikitarajiwa kupoteza shilingi milioni 800 kati ya bilioni 30.7 walizokuwa wametengewa. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.